Vigelegele. Ah.
Yes.
Nisikie shangwe, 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 shangwe.
Nani huyo? Kama sio Yesu.
Yeah.
Nani huyo? Kama sio Bwana. Oh, kama asingekuwa yeye, tungesema nini? Israeli wangesemaje? Huyo ni Bwana.
Yes.
Hallelujah.
Yeah.
Yes.
Anasumbukia maisha yetu Baba.
Anasumbukia maisha yetu.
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 Anasumbukia huduma yako wewe.
Anasumbukia huduma yetu.
Anasumbukia huduma yako wewe.
Anasumbukia huduma yetu.
Anasumbukia huduma zetu Baba.
Anasumbukia huduma zetu.
Anasumbukia huduma zetu wewe.
Anasumbukia huduma zetu.
Ai, ai, eh, eh.
Oh.
Wapi vigelegele? Ah, ni Yesu eh. Ni Yesu, ni Yesu, ah, ni Yesu, haleluya. Ni Yesu, ah, ni Yesu eh. Haleluya, ni Yesu. Yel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 e. Haleluya, yeah. Ah, hey. Haleluya. Oh. Yelelelelelelelele. Haleluya. Hey. Ayo yo yo. Ah. Haleluya. Haleluya. Hey. Nisikie shangwe, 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 shangwe.
Bado sijaona watu wanaomchezea Bwana. Cheza namna hiyo. Cheza, jiachie. Usijibane. Hey!
Wa baraka ni nani? Wa baraka ni nani? Wa baraka ni nani? Wa upendo ni nani Baba? Wa upendo ni nani jamaa? Wa upendo ni nani? We atupenda ni nani? Wa baraka ni nani? Wa baraka ni nani jamaa? Wa huruma ni nani? Wa huruma ni nani? Hallelujah. Ai. Yeah. Yesu peke yake anatawala milele. Wapi vigelegele? Bwana Yesu. Bwana Yesu. Huyu Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu.
We, Bwana Yesu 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 we, anatawala huyu Yesu we, Bwana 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 Yesu we. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Yeye anatawala milele. Haleluya.
Hallelujah.
Ongeza makofi na vigelegele kwa huyu Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja, unifanye kama Oh, oh, Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja, oh, unifanye kama Oh, Bwana Mungu, nasogea mbele zako leo, unifanye kama upendavyo. Maana wewe ni mfinyanzi na mimi ni kiumbe chako, unifanye kama wewe upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, unifanye kama, unifanye. Oh, Bwana Mungu, oh, kwako, unifanye kama.
Hakuna aliye kama wewe kwa nguvu na uweza.
Hebu tumshukuru Bwana.
Ni wewe tu peke yako mwenye nguvu
Shukuru Bwana.
Wewe peke yako Yesu.
nyingi. Hakuna anayestahili kuabudiwa zaidi yako Jehova.
Ni wewe peke yako unastahili kuabudiwa.
Ni wewe ndio unastahili kuabudiwa na kila kiumbe ulichokifanya, vyote
Wewe peke yako unastahili kuinuliwa. Wewe peke yako unastahili kutukuzwa.
Ni wewe tu Baba.
ulivyovifanya kwa neno lako, hata ulivyovifanya kwa mikono yako, vyote Bwana vinastahili kuinama mbele zako kukuabudu wewe Mungu mwenye nguvu.
Jehova Mfalme, Mungu uliye mkuu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Asante kwa wema wako Kristo.
Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Asante kwa neema yako.
Asante kwa ukuu na enzi yako inayodumu milele na milele.
Asante kwa kanisa lako.
Wewe uliye na nguvu nyingi, wewe uliye mtakatifu kuliko viumbe vyote, wewe uliye na upendo mwingi kuliko vitu vyote, wewe mwenye nguvu kuliko wafalme na wafalme, wewe mwenye uweza, mwenye majeshi yenye nguvu kuliko majeshi yote ya duniani.
Asante kwa saa e Bwana. Tunakuabudu mfalme wa ajabu. Tunakutukuza Kristo. Naita uwepo wako katikati yetu. Yesu Kristo. Karibu mfalme mkuu. Tamalaki katikati yetu.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, unastahili kuabudiwa Mfalme, unastahili kuabudiwa Jehova mwenye nguvu.
Sema nasi Mungu wa mbinguni. Sema nasi Kristo. Bariki kanisa lako. Bariki mtumishi wako.
Tunakuinua na kukutukuza kwa wema wako na uaminifu wako.
Tunakubariki, tunakutukuza. Asante Yesu.
Asante Mungu, maana wewe ni mwaminifu.
Asante Yesu. Tumpe Bwana makofi. Shangilie Yesu. Asante. Naomba tusogee huku mbele. Naomba uliyekaa nyuma sogea mbele kabisa, viti vya mbele ili mhubiri akuone. Viti vya nyuma ni waliochelewa. Viti vya mbele kwa ajili ya waliowahi. Asante kwa kutii. Lakini naona bado kuna wengine wako nyuma. Hebu tumpe tena Yesu makofi.
Tukae. Wale ambao ni mara ya kwanza kuonana, mikono juu tuone. Yaani kama ndo mara ya kwanza kuonana mimi na wewe. Ah, kumbe wapo. Sawa. Wangapi walikuwepo jana? Sawa. Basi kama tunafahamiana, jina la Bwana libarikiwe. Hizo amina ni za mwaka jana, unajua. Kama tumefahamiana, jina la Bwana libarikiwe. Hulipi kodi, hulipi ada kusema amina, si ndio? Kwa hiyo wewe ongea, wewe sema, wala hamna shida. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia katika kanuni za mawasiliano, unapoitikia amina, mambo yanakaa vizuri, si ndio? Mambo yanakaa vizuri. Tu siku yetu ya tatu, Mungu ametusaidia ndani ya juma letu la mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na Fika saa 11 na dakika 59 juma la mateso litakamilika. Punga mkono kama unanielewa. Wale wanaonisikiliza bila kunielewa mkono juu. Ah, tunaelewana? Haya, jana tulipeana kazi ya kwenda kuomba nyumbani. Wangapi mliamka kuomba? Yaani kwa uaminifu kabisa. Wewe uliamka saa ngapi? Hawasikii.
Niliamka saa 10 na dakika 14.
Huo si muda wa daku huo. Eti huo si muda wa kwenda shule. Huyu vipi anatudanganya? Anatuchanganya. Wewe saa ngapi?
Saa 7.
Ya kukazia macho. Mwingine yuko wapi?
Saa 8.
Saa 8. Mlilala hapa? Ah. Kwa mkamshana. Mmoja kawa aramu ya mwingine. I saw. Kwa nyie mliweza kwa sababu mlikuwa wengi wengi kidogo. Ah. Kwa mkaona mjitengee hapa hapa, muombe hapa hapa, msiende hata nyumbani. Sawa. Na mimi niliamka kuomba na niliahidi kuwaombea na nikawaombea. Lakini sasa kuna watu katikati yenu inabidi muijue njia kabla semina haijaisha. Sema tuijue njia. Kuna wengine hamuijui njia, mmepotelea mahala. Si nisema nitawaombea? Na nikasema siombei kanisa langu wala familia, nitaombea Sayuni, si ndio? Kwa chochote ninachoweza kukiona kwa usiku huo hakihusiani na kanisa lingine zaidi ya Sayuni. Mliomba mnaonaga raha, mliona raha ya kuomba usiku eh? Mliona raha? Babu awe baba babu. Na mimi sijauliza wajukuu. Bwana asifiwe. Kwa nini Yesu aliwaambia watu waombe au wanafunzi wake waombe? Sababu kubwa iliyoandikwa, wasije wakaingia majaribuni. Ukiambiwa uombe, usipoomba utafanyaje? Na unaingiaje majaribuni? Mtu wa kwanza ni Petro. Waliokuja kumkamata Yesu walipokuja kimwili, jaribu likamsogelea. Kumbuka alikuwa na panga ngapi? Fanya hivi. Wewe weka hivi, siko kwenye siasa mimi. Panga ngapi? Mbili. Akachomoa moja, akafanyaje? Akakata sikio. Yesu akasema, wewe hivi unajua unachokifanya? Nimewaonya tangu kule gorofani.
Wakati Yesu anawaambia mwana wa Adamu anaenda kukamatwa, anaenda kuteswa, anaenda kusulubiwa, atakufa, atazikwa siku ya tatu. Baba, hey, nani atakuja kufanya hivyo? Tunapanga ngapi? Mbili. Yesu akakemea akasema, rudisheni panga zenu wapi? Alani. Kwa sababu yeye anayeua kwa nini? Kwa upanga, atauawa kwa upanga. Sasa hazikupita siku mbili wala siku moja wala masaa 10. Petro alishasahau. Kumbe lile sali moja alilotakiwa kuomba, kuna kitu Mungu angefanya kwenye maisha yake, lakini hakuomba. Na Yesu aliwaamini, akachukua wanafunzi 9 8 akawaweka pembeni, halafu wale watatu akawatanguliza wapi? Maana Yuda hayumo, si mnakumbuka? Hayumo, alishaondoka zake, maana alishajua aha, wakitoka hapa wanaenda wapi? Mlimani. Kwa akapeleka taarifa, jamani, kazi inaenda kukamilika. Wanamalizia chakula, wakimaliza wanaondoka zao kwenda wapi? Mlima wa Mizeituni kule. Kwa akapeleka taarifa. Kwa hiyo hayumo. Wale watatu Yesu aliowaamini hawakuomba sawasawa na wao, wakalala. Juma la mateso linatawaliwa na namba 3. Sio na namba 3, na namba 3. Kiswahili kimenyoka. Yaani ukisema 1 2 3 4 5 6 7, si ndio namba ya Mungu ya ukamilifu? Hizi namba zina kazi yake kibiblia. Kwa kwenye juma la mateso ni namba ngapi? Kwa kuanzia kitabu cha Kutoka milo mingapi? Pale juu gorofani milo mingapi? Sijui unanielewa? Kwa ukitafuta 3 3 3 3 ndo inatawala. Kwa Yesu akawatenga watatu, ombeni, wale wengine 8 ombeni, na yeye akaenda mbele. Mara ya kwanza ombeni, kimya. Mara ya pili ombeni, kimya. Mara ya tatu ombeni, kimya. Akamwambia sasa laleni. Mtoto akililia wembe unafanyaje? Unafanyaje? Biblia inasema hivi, kwa kinywa cha mashahidi wawili au wangapi, tukikuonya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, yani sasa tunakuachia wembe wako ufanyeje? Ukukate. Ayubu 33 nasema Mungu ananena mara ya kwanza, kama huelewi mara ya pili, usingizi ni mzito mara ya ngapi? Hazidishi ngapi? Anakuacha. Ndio maana semina ukifundishwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hujaelewa, nina wasiwasi na darasa la saba limalizaje? Kole utanielewa. Bwana asifiwe. Kuna mtu baada amenuna kana kwamba Yesu msalaba utamshinda. Nani amenuna? Nani ana wasiwasi ambao moyo unaenda mbio, mikono juu? Saizi saa ngapi? Saizi saa ngapi? Saa ngapi? Mpaka muangalie pale, hata kuhisi hamna. Saa ngapi? Yesu yuko wapi saizi? Yuko wapi? Na miaka hata mitano umeokoka? Ha? Jiamini. Jiamini. Wasije wakakushtukia huko. Haya, tengeneza msalaba. Tengeneza vizuri. Na msalaba hauangaliagi pembeni. Unabana miguu kabisa hivi. Sogea mbele kidogo. Tulisema msalaba ni upi?
Msalaba ni upi? Eh? Huu hapa. Tulisema ni upi? Shusha msalaba. Anabaki binadamu. Lile limti waliloenda kusimika kule Golgotha kule ambalo Yesu alienda kalikuta. Sawa sawa. Ndio hili hapa. Kwa wewe unapotembea hivi hivi ni mtu wa kawaida sana. Lakini unapoingia rohoni ukafanya hivi, unasoma lile andiko linalosema mtu akitaka kunifuata, moja afanyeje? Mbili afanyeje? Lugha mbili. Afanyeje? Au bebe? Au huko kuna Kiswahili cha kisasa? Ajitwike nini? Afanyeje? Kubeba na kujitwika ni vitu viwili. Wote si Wabongo na Watanzania. Kubeba ni kitu rahisi, kujitwika ni kitu ambacho unatumia nini? Msuri. Kwa ili mwanadamu hasa aliyeokoka aende vizuri katika imani, lazima kila siku ujitwike msalaba wako. Na namna ya kujitwika, sema ehe. Unapotembea namna hii usimalize masaa 12 mpaka jioni hujajinyoosha. Ukifanya hivi maana yake unakumbuka uko msalaba natakiwa kufanyaje? Kubeba. Usipofanya hivi mtoto atakukorofisha nyumbani, utapeleka polisi wa kufunzia adabu. Mume wako atanyosha mkono akupige, hutauinua msalaba ili kofi lisikuchape. Naamini hiyo. Mama mmoja alikuwa na mume wake mchinjaji, machinjioni, mazizini kule. Kamama kanaimba kwaya, ni kana maombi, kanampenda Yesu. Mwanaume bwana, kumba na hasira, ni mwinjilisti lakini ana nini? Hivi kuna wainjilisti Sayuni? Punga mkono wainjilisti. Kumbe mwinjilisti yule ana nini? Ana hasira. Jamaa katoka na kisu chake machinjioni saa 1:30 asubuhi, hakuna simu. Anafika pale, mama ameshachemsha chai? Hamna. Kwa hiyo ulitaka mimi nifanyeje? Saa 1:30 chai bado. Naogopa ngumi ya kuanzia kibu, ngumi ya kuanzia nyuma huko, afadhali ya kuanzia hapo. Jamaa kapeleka mkono wake, kamama kamebana kwenye ukuta, jamaa anaiachia, halafu kamama, jamaa kaenda kagonga ukuta, yani mpaka tofali likatikisika, mgogo wa watu pale pale mkono. Naona jamaa anakimbia, anakuja nyumbani, nisaidie, nisaidie. Nini? Mkono umevimba. Nyoka, nge, nyuki, nini? Ah, bwana wewe, hasira tu bwana, hizi kweli hasira, hasara. Umefanyaje? Ah, nilikuwa nampiga mke wangu bwana. Kwa hiyo imempata hii ngumi mpaka mkono umevimba. Sasa nimemkosa bwana, nimegonga ukuta. Sikiliza, mojawapo ya kazi ya msalaba ni kutuepusha. Kwa utasema unatuepusha na 1, 2, 3, 4. Una hofu, naingia nyumbani, sijajua mume wangu atakuwa na hali gani. Kabla ya kuingia ndani unajinyosha, msalaba wako Kristo ukanitetee. Katika historia kuna mfalme aliwahi kushinda kwa nguvu ya msalaba. Ndoto tu, alifunuliwa tu, akasema, Mungu kama upo, Yesu kama upo, naomba nikienda kupigana nikashinde, na nikishinda nitakuwa Mkristo. Kwenye historia Akasema haina shida. Usiku amelala, kesho ni vita. Akaota anaona kitambaa cheupe, alafu anaona msalaba. Akaambiwa kwa msalaba huu utashinda, na kesho yake akashinda. Sema amina. Sasa huyo ni mfalme. Biblia inasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, kwa sisi tunaookolewa ni nguvu ya nani? Ya Mungu. Na tumesema kwa nguvu ya Pasaka tumaini limefanyaje? Limepatikana. Maana yake kwenye Pasaka kuna nguvu, kuna uwezo, kuna jambo tukisema lazima litafanikisha mambo. Tukisema kwa damu ya Yesu kuna mambo yataharibika. Tukisema kwa jina la Yesu kuna mambo yataharibika. Tukiinua msalaba kuna mambo yataharibika, kwa sababu kuna nguvu. Kwa Mungu hakutengeneza maumbile haya kwa bahati mbaya. Tuko sawa sawa? Weka msalaba tena. Haya, hebu sema nimebeba msalaba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama umebeba msalaba, hauruhusiwi kumpa mwenzako huo msalaba wako. Yaani tukate chap chap tumbandikizie mwinjilisti hapo. Inawezekana? Kwa kila mtu ana nini? Ana msalaba, ana msalaba. Kwa lazima pambane nao mwenyewe. Nenda na msalaba wako. Haleluya. Kwa yakitokea ya kutokea, wewe tandaza tu. Mwambie shetani, niko furu hapa. Niko. Kwa nini nayasema haya? Saa 3 asubuhi Yesu alipanda msalabani. Saa 6 kukawa na giza. Saa 9 akakata roho. Unanielewa? Kwa dakika tulizobakiza kufika saa 12 ni muda ambao Yesu anatangaza ushindi kwa ile vita ya msalabani. Nirudie. Kabla ya saa 12, kabla yule Yusufu wa Arimathaya hajaenda kwa Pilato akaomba ule mwili, akaushusha, akamwambia Nikodemu tusaidiane, wakaenda kuuzika. Kabla Yesu anatangaza kwamba mliyedhani mmemuua, mmekosea, mmempiga teke chura. Sijui mnanielewa? Mmempiga nini? Teke chura. Na ukimpiga teke chura unamuongezea nini? Mwendo. Walidhani amekufa, walidhani wamempiga. Isaya 53, anzia hapo. Isaya 53. Anzia mstari wa 3. Kuna aliyefika? 3. Endelea. Alidharauliwa na kukataliwa. Si unabii juu ya Yesu? Hakuna kupepesa macho, twende moja kwa moja. Alikataliwa 2, akadharauliwa na watu. Yesu alikuwa ni mtu wa nini? Wa huzuni nyingi, sio kidogo. 4, anayejua masikitiko ni nini. Twende. Na kama mtu ambaye watu hawatamani kumwangalia. Kwa muonekano ule alidharauliwa, wala hakuhesabiwa kuwa ni kitu. Endelea. Ndio.
Kwa sababu anayajua masikitiko yetu, ameamua kuyachukua, ameamua kuyabeba. Hebu nitazame kidogo. Yesu ni Mungu kamili, Yesu ni mwanadamu kamili. Tunakubaliana? Au kuna mtu hapo katika wale Yesu sio Mungu? Haya. Yesu ni Mungu kamili, Yesu ni mwanadamu kamili. Nini kilitokea ili amuokoe dada hapa, amtoe kwenye shida, amtoe kwenye tabu? Moja, alihakikisha anakuja kushiriki tabu za huyu dada kibinadamu, apate uzoefu. Njaa inaumaje? Wanalalaga masaa mangapi? Ndio maana Yesu alifanya na kazi ya useremala, na Biblia inasema kwa kazi hiyo alipojaribu kufanya chochote cha kiroho pale Nazareti alipolelewa, watu walikuja juu na kuuliza, huyu si mwana wa seremala? Huyu si mwanadamu tu? Huyu si Yesu? Na ndugu zake si wako hapa? Mama yake si Mariamu? Kwa sababu ya kazi ya nini? Ya usele. Lakini kumbe wakati anafanya kazi ya useremala anakula targets. Na mpataje mzee wa kanisa nani? We ni mzee? Na mpataje Kefa? Eh? David. David. Wanaanza mzee David. Ndio maana mnanichanganya mzee David. Ah, mzee wa kanisa David. Aha. Sawa. Sasa ili ampate David, Dave amuelewe, nikienda kama Mungu itakuwaje? Mimi ni mhubiri wa Injili, lakini nimebobea kwenye masomo ya umishonari kiasi kwamba leo ikitokea nafasi yoyote, jamani, walio tayari kuchagua waende nchi yoyote kwa umishonari, na mke wangu anajua, nanyosha mkono. Iwe Sudani niko tayari, iwe Somalia niko tayari. Sasa nataka nikwambie kitu. Missionari mmoja alienda kuhubiri kwa Wahindi wekundu Amerika Kusini kule. Naomba nielewe vizuri. Wale watu walioenda kuwahubiri wanaitwa Wamotilene. Sema Wamotilene. Hao ni jamii ya Wahindi wekundu. Wale hawajui cha Yesu ni Mungu, Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, ana nguvu za Mungu, alikuja duniani, hawajui. Yule missionari alipofika kule alitumia miaka zaidi ya 5 kuiga mila zao, desturi, lugha yao na kadhalika. Alipoweza kuongea kilugha cha kwao kwa miaka zaidi ya 5, akaanza kuambia habari za Yesu. Siku moja wakachukua mishale, wakasema, wewe tumekuona muda mrefu, tulidhani umekuja kutusaidia, maana taaluma yake ilikuwa ni daktari. Tulijua wewe ni daktari umeletwa utusaidie, unatuingizia vitu gani? Mishale wa kuchoma hapa, akapigwa mishale, akapigwa mishale, kiotomani otomani, pigwa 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 pigwa, mishale imedunga tu hivi hivi hivi. Akasikia sauti inamwambia, dondoka, wataendelea kukupiga, watajua bado na nguvu, jidondoshe. Ndo kudondoka sasa, ameshakufa. Wakaondoka. Anasema upepo tu kidogo ulipita, sha, upepo tu kidogo sha, yani kama naota, nakuja kuzinduka, mishale yote haipo mwilini, yani kama kuna mtu ameng'oa, lakini kuna vidonda, nasikia maumivu, lakini mishale yote sioni. Anasema wakati nawaza ile hali, nikasikia sauti inaniambia ni wakati wa kunishuhudia katikati ya hawa watu, nenda ukajitibie. Akaenda porini kujifungia kama wiki mbili, ila tibia yale majeraha na nini. Akaenda nje kabisa na kile kijiji. Baadaye, baada ya wiki mbili, akasikia sauti inamwambia, haya, nenda pale ulipopigwa mishale, ukiendelea mbele kidogo kuna kichuguu. Wana sherehe ya kuzunguka kile kichuguu.
Nenda utawakuta wanakijiji wote pale, nenda kanishuhudie. Akili ya kwanza nasema nikawa nawaza Mungu ananirudisha kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye mishale. Nisikilize. Hatusemi kifo cha Yesu ni kiini macho, ni kitu halisi, kwa sababu tunaona matokeo halisi. Lakini nitakueleza juu ya hili andiko kutokana na huu mfano. Baada ya muda kaenda kwenye kile kichuguu, wakamwangalia yule jamaa amepona, amerudi tena kutuchokoza. Akasema, sikilizeni, nina habari nzuri kuliko maelezo. Sasa hatunakusikiliza. Akasema, sikilizeni, niwaambie habari za Yesu sasa. Hizi habari za Yesu nataka nitumie mfano rahisi ambaye hata nielewa, achukue mshale anipige. Sauti kamwambia, panda juu ya kichuguu. Akapanda juu ya kichuguu, si ndio jukwaa la wainjilisti? Yeye akajua anatakiwa kuhubiri, akapanda juu ya kichuguu. Akapewa ufunuo wa kuanza kuwapa elimu namna mchwa wanavyojenga kichuguu. Naomba nielewe. Sema amina. Mara kuna mwingine ukiona Yesu alikufa msalabani, wakati anakata roho pazia likapasuka, kufumba na kufumbua, wakashusha mwili wakapeleka kaburini. Hata alipofufuka walikuta mavazi, mwili wa marehemu haupo, wala mifupa wala chochote. Akili buru imechanganyikiwa, si ndio? Hapo hapo, si kabla ya kufufuka miili kainuka. Hapo hapo Mariamu akamtokea, usiniguse, sijaenda kwa Baba. Hapo hapo yuko Genezareti ziwani. Hapo hapo nipe samaki. Tomaso yuko wapi? Niko hapa. Hey, hey. Muzimu tu. Hizi dini za wazungu zinatuchanganya. Hamja kusikia? Sasa nisikilize kwa makini. Unajua tuliokoka tuna akili sana. Kama hii level ya kuona una akili hujafikia, na kushauri kabla hatujamaliza hii semina upige kichwa hizo akili zikae sawa. Biblia inasema Yohana wa kwanza 5:20, nilishainukuu sijui juzi sijui jana. Naye ametupa akili, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili tumjue. Na mnaimba nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu. Hatuimbaki. Unaimba Jumapili, Jumatano haupo kwenye ibada, Ijumaa haupo. Unamjulia kwenye nini? Kwenye daladala, njia panda. Akamwambia, sikiliza, nyewe wa Motilene, mnaona hao wadudu mnawaitaje? Wakatumia kilugha chao wakamwambia, si anakijua. Mnaona hao wadudu wanafanya nini hapa? Wanajenga kichuguu. Mwendo wao, kuna wanaoingia, kuna wanaotoka. Wanaoingia wanaendea udongo, wanaotoka wamebeba udongo. Kwa hiyo wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Swali, unadhani hiki kichuguu moja wamelenga kifike wapi, na watakamilisha kazi hii lini, na walianza kukijenga lini? Wakasema zaidi ya miaka 5 tulianza kuona kakichuguu kadogo, mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka, na huenda kikaja kikawa kikubwa. Okay. Nani atatamani kujenga pamoja na hawa mchwa, halafu akaamua kwa mwili wake ule ule na umbo lake ile lile aingie kwenye kashimo, aendee udongo, halafu arudi? Sasa kidole chenyewe hakiwezi, mkono wenyewe hauwezi, wanajibu mguu wenyewe hauwezi, sembuse mwili wa binadamu hauwezi kujenga. Swali la pili, ukiamua kusaidiana nao watakuelewa? Wakasema hawawezi kwanza wataona tunawakanyaga, tunawaua. Ili wasaidie na ujenge nao utafanya nini? Wakasema ili tuwasaidie hao Lazima tuwe na maumbo kama ya wao. Turudi tuwe wadogo wadogo kama mchwa. Sasa, kumbe mambo yenu hayawezi. Ila mkijibadilisha kuwa kama hawa ni rahisi kuingia kwenye shimo mkawasaidia. Ila mkiwa na akili zisizo za kawaida kuliko wao. Si mnanielewa? Mlichotafuta ni nini? Ni umbo. Mlichotafuta ni nini? Ni kuingia kwenye shimo. Lakini ile akili ya ukubwa ya ubinadamu unayo vile vile. Akasema sasa sikiliza. Kusema Yesu ni Mungu wala msinipige mishale. Mungu wakati anataka kuwaokoa wanadamu alipiga hesabu, kile kichuguu naenda kukijengaje pamoja na Veronica. Hivi Sayuni kuna Veronica? Tangu juzi nasema Veronica. Eh? Afadhali. Shaka sana. Huyu anamjua Veronica jamani. Afadhali hayupo. Sema amen. Ili Mungu afanye kazi na wanadamu, afanye kazi na Devi, afanye kazi na dada hapa, afanye kazi na fulani, lazima afanane naye, avae umbo lake, awe na masikio kama yeye, awe na mdomo kama yeye. Ndio maana namwambia Tomaso, mikono hii hapa, miguu hii hapa, na mdomo huu hapa. Lakini wakati huo huo Yesu amejifanya matroni, amejifanya mwanadamu kama wewe. Wakati huo ile akili ya asili, akili ya asili ipo. Mmenielewa? Kwa Yesu anatembea Bethania kwa kina Lazaro, anatembea siji Samaria, anaenda wapi? Ana akili zake timamu za kimbingu. Ndio maana mtu mmoja anamwambia, kabla hujaja hapa nalikuona umeketi wapi? Wapi? Chini ya mti. Nathanieli anaambiwa, kabla hujaja hapa nalikuona umeketi chini ya nini? Ya mti, na maswali yako leo nitayajibu. Amekaa kwenye nafasi gani? Ukisikia najua yote, nafasi gani? Kwa yeye alikuwa na kalenda, natembea na kalenda. Utakula chakula kwa Simoni Mkoma, lakini jioni kuna 1 2 3. Jikumbushe ratiba yako, usije ukazidisha. Usije ukazidisha. Alitembea najua mbingu zinataka zifanye nini. Ndio maana baada ya kukamilisha majukumu, Yohana 17 anasema, Baba naomba unirudishie ule utukufu niliokuwa nao kwanza. Alirudishiwa muda gani? Pale pale. Maana akipanda mlimani, akigeuka, akipiga story na akina Musa, si mabesti wale, si wanajuana katika ulimwengu wa roho. Akimaliza kupiga nao story, anarudi anavaa kawaida, anaona okay, hapa ni pazuri kama nini. Unaonaje tujenge vibanda vingapi? Yaani Petro anasahau kuna mama mkwe kule, kuna familia kule, wajenge vibanda vingapi? Mke angekaa wapi? Maana si vitatu. Bwana asifiwe. Yesu anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini alipofufuka, hii ni ngo ya Jumapili, alipofufuka akarejeshewa sasa ule nini? Utukufu. Kwa hiyo akionekana sio mtu tu wa kawaida. Akitaka kuwapa kitu cha kawaida anawaambia okay, nitazameni. Kwa sababu zile alama zipo, ni mimi niliyepigwa misumari na kadhalika. Lakini baadaye anatoweka. Akihisi wamekusanyika nyumba fulani wana mashaka, anatokea pale, anawasalimia, salamu, amani iwe kwenu, ndio mimi, msinishangae. Anaondoka, naenda zangu Manzese, anaenda kule, anaenda zake, Yakawa utukufu amerejeshewa. Sasa nisikilize, yeye aliyejua sikitiko ana neema na nguvu na uwezo wa kuyaondoa masikitiko yetu. Aliyejua huzuni ana uwezo wa kuziondoa huzuni zetu. Nanielewa?
Aliyebeba fadhaa ana uwezo wa kuziondoa fadhaa zetu. Na Yesu hakutaka mitihani ya duniani. Biblia inasema hakuwa na umbo hata wamtamani. Alidharauliwa, alikataliwa. Nilikwambia Yesu hakuwahi kubadilisha mavazi. Sijui ameshona hii, kesho ameshona hii, kesho ameshona hii. Kama mimi hapa, siku ya kwanza hii, siku ya pili hii, leo hii hapa, na Jumapili nakuja na nyingine. Unaona matatizo ya duniani. Lakini leo tunabadilisha mitindo kwa sababu yupo aliyekubali kutokubadilisha ili wewe ubadilishe. Sema amina. Sema amen. Yupo aliyekubali kuteswa ili wewe uepuke mateso. Ule ujazo wa mateso aliyopitia Yesu, wewe ukipitia Mateso yako aina tatu. Kuna mateso ya Kristo, kuna dhiki iliyo nyepesi na ya kitambo, na kitu nasikia dhiki kuu. Nanielewa? Hizo hali za aina tatu, dhiki kuu, hata kama watapata shida kiasi gani, haitakuwa shida inayozidi shida aliyoipata Yesu. Ukiambiwa na kuelezwa utapata shida mno. Lakini yote hayo ili tupitie tumaini, tupitie kushinda. Ni Myahudi lakini hatamaniki, hapendi kwenda sokoni kama wewe, haendi kuemea nyama kama wewe, hapendi, hajali familia kama wewe kuliko Mungu. Sijui unanielewa? Lengo aweke msingi kwamba yeyote anayemchukia baba yake kuliko Mungu, akampenda Mungu kuliko baba yake, huyo mbinguni anaenda, lakini anayempenda baba kuliko yeye hamstahili. Ili Yesu atufikishe hapo, alituwekea msingi ulio imara. Yesu, wazazi wako wanakutafuta leo siku ya tatu, mama kakunja. Nyewe mnaona rahisi. Alafu Yesu anasema baba yangu na mama yangu ni nani? Kaka zangu na dada zangu ni akina nani? Nenda mkamwambie ndugu zangu mimi na baba yangu mimi na mama yangu mimi ni hao waliokaa kunisikiliza. Wewe ungekuwa mzazi ungefanyaje? Sema ukweli. Haraka haraka ungesemaje? Mtoto amefanyaje? Amenikataa. Amenikana. Kumbe wazazi wake wako mle kanisani, kaka zake wako mle kanisani. Lakini Yesu anaweka msingi kwamba itafika mahala hata baba yako mkwe, yani niko nahubiri hapa, mama mkwe kakaa hapa, baba mkwe kakaa hapa, nipige gombo kama mama mkwe hayuko wapi hapa, na ikiwezekana mapepo yafanyeje kwa mama mkwe? Si unahubiri mama mkwe yuko, unakaa zako huko. Mnajua msalaba, mnajua ni hakuna Myahudi wala nani. Unajua lengo la kuweka ule mlango ule, mnajua maana yake? Ule mlango kuweka, mnajua maana yake? Na kwa nini tusiweke liholi tu, unaingilia kokote ishie nga nga nga, ila kuna mlango wapi? Yaani maana yake ukifika pale akili kwambie huu mlango sio wa nyumbani, huingii ndani mwako, hapa sio sokoni, hapa sio kwenye godown, hapa sio SGR, hapa unaingia kanisani. Akili ya nyumbani huko, akili ya ukweni huko, Akili ya baba mkwe huko, akili ya fulani huko, kila kitu huko. Unaelewa? Kwa kila kitu naacha wapi? Kule. Matatizo yako hayaishi kwa sababu umeyapeleka mahala kusiko sahihi. Tabu ilipotokea uliinua simu kampigia mjomba. Yaani mimi mshirika wangu akinipigia simu, baba niko hospitali, mtoto anaumwa, namuuliza ulimpeleka lini? Nilimpeleka asubuhi. Hayo barikiwe. Unaendaje hospitali mchungaji hajui? Huduma ya kwanza umepata wapi? Kule umeandikiwa sindano 400 ndo unampigia simu mchungaji. Hivi kuna sindano 400? 400 gawa kwa 100. Umeandikiwa sindano 4, huenda nilimaanisha 4. Bwana asifiwe. Ninachotaka kusema, kuna mambo unateseka nayo kwa sababu umetafuta wadau, kwa sababu umepeleka mahala ambako wale wenyewe tu wameshindwa na hizo changamoto walizo nazo. Lengo la Yesu kuinuliwa juu juu. Hivi unajua liinuliwa juu? We unajua liinuliwa juu msalabani? Pale Goligota ni juu. Ile Goligota iko juu. Fuvu la kichwa ni huko juu, ni kilimani. Biblia inasema watu walikuwa wanaenda zao mashambani, wanaenda sijui nchi za wapi, wakipita wanachungulia, wanamuona yule pale. Wapita njia, yule pale. Ukisikia juu ile misalaba miwili, sawa? Ile ya Dismas na Justus. Si mnajua majina yao wale wezi? Dismas na nani? Na Justus. Huyu Justus alikataa kufanyaje? Kuokoka. Huyu Dismas ndo aliyekubali kuokoka. Ile misalaba ilikuwa chini hivi, chini. Wa Yesu huko, kwamba ninyi hata kama mko kilimani watu wanawaona, bado ninyi ni wanadamu, mimi ni zaidi ya ninyi. Msalaba wake ukawa juu. Sawa sawa. Kwa nini usiwe pembeni? Hapana, lazima awe katikati ya wanadamu. Maana unabii unasema yeye ni Imanueli, Mungu pamoja nasi na katikati ya wanadamu. Hakuna shida yako ambayo Yesu haijui. Ukiamua ufe nayo ni wewe. Ila huyu Yesu ambaye leo anashushwa msalabani, anapelekwa kwa kaburi ili yenyewe akafufuka, huyu Yesu tunayemhubiri amebeba kila kitu katika maisha yetu. Amekupa upya. Hujaelewa? Wangapi wanajua memory card? Wanajua flash? Unapompokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, kila kitu kinaflashiwa. Sha! Inabaki empty, haina kitu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo pale vya kiroho ndo vinaanza kupangana. Ukiingiza vya kwako ni wewe ndo vitaamua Yesu aje ama ni shetani na yeye aingie. Lakini ulipookoka kwa mara ya kwanza ulifurashiwa ili maisha mapya katika Kristo ya Kilazaro Lazaro yafanyeje? Yaanze. Maana ukisema mimi mgonjwa ni kwa sababu unasikia dalili, unasikia hisia. Lakini upaswi kusema nina ugonjwa. Ukiupeleka kwa madaktari wakauthibitisha, au vipimo vya madaktari vinaonesha huu mwili wa nyama una nini? Una ugonjwa. Kwa hiyo ngoja nishughulikie.
Anaupeleka msalabani ule ugonjwa. Hakuna ugonjwa usiopona mbele za nani? Mbele za nani? Mbele za nani? Biblia inasema walimdhani kwamba amepigwa. Kuna mkato pale. Amepigwa na kuteswa na nani? Na nani? Na nani? Neno walimdhani amepigwa, weka tafasiri, maana yake ni nini? Huu ni unabii. Nilienda kanisa moja wanaimba Wayahudi waui sana, waui sana, yani wauaji sana, Wayahudi wauaji sana, wauaji sana. Nikauliza, kwani Wayahudi ndo walimuua Yesu jamani? Na step zimekolea kabisa. Wauaji sana Wayahudi, wauaji sana, wakamtoa na damu, wakamwamba na msalabani, wakamchoma na mkuki, wakafanya na hivi. Nikasema hii kanisa nimeingia leo, Mungu anisaidie. Unabii ulishasema walimdhani amefanyaje? Amepigwa. Mbele ya macho ya watu waliona viboko, waliona mijeredi, waliona mikatale yenye sindano inapigwa yenye ndoano, wanapiga kwenye mwili wanatoka na nyama. Waliona hayo, lakini Isaya anasema kwa maono niliyoyaona sio kwamba watu wamempiga, amepigwa na kuteswa na Mungu. Unajua maana yale mateso aliyopata Yesu yangekuwa yametokana na mwanadamu, na anayepigwa ni mwanadamu, anayepigwa anaishiwa nguvu, anayepigwa na kufa kabla ya wakati, asingefika msalabani, asingefika. Mimi sinaitwa Myahudi, sinaongea vitu vya kule. Unanielewa? Asingefika. Yaani mpaka yule Mkirene yule wanamshurutisha ubebe msalaba, yaani ngome imekuwa nzito, lakini mwanaume alijikongoja mpaka wapi? Mpaka wapi? Piga hesabu masaa matatu ananing'inia kwenye msalaba, mikono ndo inachukua balance, sio miguu, mikono. Anapumua, inapita kama dakika 20-30 ndo anapata kupumua mara ya pili. Wale wanajeshi waliosomea, waliotumwa na dola ya Rumi, wanaojua mateso, wako kazini. Pigo moja unaona mwezi umegawanyika mara nne. Taji ya miba. Niliona mtu mmoja amevalishwa taji ya miba Bukoba, parokia fulani, taji ya miba, tumiba miba fulani twa polini, alafu tumemchoma choma kidogo, wakaongezea na rangi nyekundu kuonesha nini? Damu. Tumiba miba. Relax. Tumaini lipo. Sema amina. Tumaini lipo. Magonjwa yako alishayabeba. Kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Jina la Bwana libarikiwe. Haya, nikukumbushe haya yafuatayo. Nikukumbushe tu haya maneno saba ya Yesu msalabani. Unayafahamu lakini kwa upya. Neno la kwanza lilotamka pale msalabani, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Ishara ya kuthibitisha kwamba Yesu ni mwingi wa huruma, rehema na msamaha. Kumbuka Agano Jipya, hatusamehewi tu kiholela.
Aliyepewa dhamana ni Yesu Kristo. Sawa sawa. Pala alitamka Baba wasamehe, kwa sababu yeye kama mwana alijifunza kutii na kunyenyekea, na alimtambua Mungu kama baba yake, lakini bado alikuwa na uwezo wa kuwasamehe kwa kinywa chake. Mmenielewa? Baba wasamehe, hawajui wanalolitenda. Luka sura 23:34. Neno la pili, amini na kuambia leo utakuwa pamoja nami peponi. Anamwambia yule mwizi msalabani. Maana yake nini hili neno? Kuonesha kwamba Yesu sio kama wengine. Kwanza na uhakika wa kula na kuenda, na wale watakaomfuata wawe na hakika hiyo hiyo. Alipo yeye na sisi tutakuwepo, atakapokuwepo na sisi ni pale pale. Manaka anadhihirisha ile Yohana sura ya 14, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, la sivyo ningaliwaambia, maana naenda nyumbani kuandalia nini? Makao, ili nilipo na ninyi muwepo. Sawa sawa. Yohana 19. No. Luka 23:43. Hilo neno la pili. Amini nakuambia leo utakuwa pamoja nami peponi. Anamwambia yule mwizi. Jamani, peponi sio kwenye mapepo eh. Hii ni lugha tu ya kibiblia. Wewe kusikia zamani sana wakati tumeokoka. Na yule mhubiri sijui kama alishatubu, alitudanganya kabisa kwamba Yesu alimpeleka yule mwizi aliyeokoka peponi. Peponi. Akasema mbingu ya walokole inaitwa peponi. Miaka ile tukashangilia, tukifa tutaenda peponi, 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 peponi. Tukisikia mtu anasema mweke mahala pema peponi, yaani tunabarikiwa. Na mimi siku nikifa niwekwe mahala pema peponi. Pepo yetu sisi ni paradiso. Sema amina. Pepo yetu ni nini? Paradiso. Manaka namwambia sio tu leo utakuwa pamoja nami peponi, manake kuanzia leo, kwa sababu umeamini, safari ni moja, mguu kwa mguu. Pale ninapoelekea na wewe utakuwa nyuma yangu. Nitakapoinua ile miili ya watakatifu, ninapowahamisha kutoka kule kuzimu kifuani mwa Ibrahimu ili waende mahala nilipowatengea kwa mjibu wa Agano Jipya, na wewe utaungana na akina Ibrahimu na akina Lazaro na akina fulani, mtakaa eneo moja. Umeelewa? Neno la tatu, mwanamke, tazama mwanao, tazama mama yako. Yohana 19:26. Mwanamke, tazama mwanao, tazama mama yako. Yohana 19:26 hadi 27. Hili ni jambo na neno la tatu la Yesu pale msalabani. Alimkazia macho mama yake. Bwana asifiwe. Anakabidhiwa kwa yule mwanafunzi aliyependwa na nani?